Ali K for real, Ali Kiba, King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea 255 Tanzania, kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuweka wazi ule utajiri aliokuwa nao na kutuonesha kwamba yeye hapendi maneno maneno, hapendi makikikiki, ila akiamua kufanya jambo basi yeye huwa hulifanya kwa wakati wote ule ambao yeye anataka. Na kupitia moja kati ya interview ambazo aliwahi kufanya Alikiba kule nchini Kenya, aliulizwa swali kuhusiana na mambo ya kiki katika mziki kwamba yeye anaamini kipi hapa, na akasema kwamba kama msanii akiwa amejitengeneza katika masuala mazima ya kujiweka mambo yake wazi, kuzungumza kwenye media, kutangaza wapenzi na nini na nini, kutafuta makiki, kama amejiweka msanii hivyo hovyo, basi hata mashabiki wake nao watakuwa wa design hiyo. Lakini akasema si lazima kuwa hivyo, na hata yeye pia hajajijengea misingi ya kuwa msanii wa makikikiki, na kila ambacho anakifanya ni for real, na that's why anajiita Ali K for real, Alikiba King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Alikiba bwana ameshtua watu mara baada ya kutuma ama kuagiza mabasi zaidi ya 10, ambapo mabasi hayo yatakuja kufanya ruti za mikoa tofauti tofauti. Design kama mchizi amejikita sasa kwenye biashara na yeye kutaka kuonesha yale mabavu ama vile ama vile. Hili baada tu ya baadhi ya watu ama baadhi ya wasanii pia nao kuonesha kwamba wana pesa. Wengine wananunua marange, wakina Harmonize wananunua marange ya milioni 200, 250, afu wanawapa wanawake. Diamond naye amenunua Rolls Royce, lakini pia ziko tetesi kwamba anaagiza private jet kwa maana ya ndege yake binafsi. Lakini Kiba yeye ameagiza zaidi ya mabasi 10 ya mkoa ambayo yanashikilia kila gari moja ni zaidi ya milioni 300, 300 mpaka 400. Sasa imagine magari 10, ni jamaa na mtonyo wa kutosha. Na of course moja kati ya watu wa karibu kutokea pale Kings Music ametupitishia mchongo huu na kutuambia kwamba hawa wapinzani ambao wanajiita wapinzani na kila siku wamekuwa wakijisifu na hela kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, sasa wakae mkao wa kula kwamba mchizi ameamua kuja kivingine na ameamua kuja na biashara hii kubwa ya mabasi. Unafikiri je, kutokana na jina alilokuwa nalo Kiba atafanikiwa kuvunja rekodi na kufanya biashara kubwa katika upande huu wa usafirishaji kwa maana ya mabasi ya mikoa? Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama yapi mawazo yako. Na je, vipi kuhusu hawa wasanii wengine, huu tajiri ambao wamekuwa wakituimbia kila siku, je, wanao kweli ama tu ni vile ambavyo wameamua kutuektia? Na pia nahitaji mawazo yako kuhusiana na hiki na uniambie tuweze kutiririka kwa pamoja, una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili? Drop your comment hapo tuweze kwenda sawa zaidi, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe na kuendelea kuwa karibu kabisa na sisi. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena muda na wakati mwingine.